Nimeona umependeza.
Hongera, umependeza.
Asante sana.
Ndio, moja kwa moja tungependa kufahamu, tumeona hili tukio limekuwa tukio kubwa na tayari uzinduzi umefanyika. Kwako wewe unazungumziaje hafla nzima kwa ujumla?
Yani mimi pia nimeridhika sana. Yani nilisikia historia ya Taifa Cup kwamba kumbe ilianzishwa 98, then ikafa, unaona, kwa kufufua kitu kama hicho nimeridhika sana. Na hata ilivyoanzishwa ilianzishwa na hela ya Sweden, na sasa hivi serikali imejitahidi sana kwa kutumia hela zake kufufua. Imeonyesha kabisa muhimu wa michezo na utamaduni na sanaa katika jamii yetu ya Tanzania.
Ndio, ukitazama kwa Tanzania hatujiwekeza sana kwenye soka la netball, lakini pia ni moja ya mashindano ambayo yamejumuishwa ukiachana na michuano ya riadha pamoja na mpira wa miguu. Pengine katika upande wa netball itafufua kwa kiasi gani katika mashindano kupitia mashindano haya?
Sasa mimi mwenyewe nimependa sana kuona kwamba ni michezo mitatu sana sana riadha, sababu ukiangalia watu wa Afrika Mashariki kama Wakenya ni wakimbiaji bora dunia nzima, na Watanzania hawana mili tofauti kubwa sana ya Wakenya. Inatakiwa Tanzania inavyoenda kwenye Olympic Games kwa mfano, asiende na mtu mmoja kama ilivyokuwa Tokyo, akaenda mtu mmoja mpaka yani aibu kabisa, kwa sababu watu wa Tanzania wanajua riadha sana tu sana sana kukimbia. Inatakiwa wawakilishi na ndio maana nimependa sana sio ni mpira tu, ingawa mimi ni mdau wa mpira, wameweka na riadha na netball kama unavyosema, wameweka, wameamua, sijui wameamuaje, na mimi hata sifuatilie netball, lakini nimependa basi wameweka mchezo mwingine. Walivyokuwa naongea leo ni kwamba leo ni mwaka wa kwanza na inavyoendelea wataongeza michezo. Kuna michezo aina mingi zaidi ya 100, na kama wewe umeridhika sana au unafanya zoezi kwenye mchezo fulani, hapo unaona kwamba mchezo wangu haupo, lakini baadaye kuna matumaini kwamba michezo itaongezeka.
Ndio, ukitazama ni mashindano ambayo yanaenda kufanyika kitaifa, timisi kwamba kuna timu zitatoka mikoani, lakini pia timu zitatoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Pengine hii inaleta, tunaenda kuona vipaji vya aina gani kutokana na taifa jinsi ambavyo linahitaji?
Ya, nimependa sana. Kuna mtu hata alikuwa anaongea leo alisema zamani timu ya taifa ilikuwa inachukua watu sana kutoka mikoani, Iringa, na mimi mwenyewe ni mtu wa mikoani Iringa pale au Moshi. Unaona, ilitakiwa kuna vipaji vingi sana. Hata mimi navyoko Pemba navyoendesha kombe langu la Bongo Zozo pale nakuta vipaji vingi sana, lakini kuja hata Zanzibar nzima kuna Feitoto peke yake, wakati Zanzibar watu vichaa kabisa kwenye mpira. Kwa mambo ya kuwaleta nchi nzima, mikoa yote kuleta Tanzania itasaidia sana, sio leo wala kesho, unaona, lakini baada ya muda fulani, yani michezo, kuinua vipaji vya mchezo ni kama kulima shambani na kupanda mbegu, inachukua muda mrefu sana yani kustawi, kuvuna, lakini baada ya miaka 10 Taifa Stars inavyojaa wachezaji wazuri wadogo kutoka mikoani, wataangalia siku ya leo watasema walivyorudisha tena Taifa Cup. Uzinduzi ndio umekuja kufanya kazi sasa hivi.
Ndio, Bongo Zozo, tuondoke katika tukio la leo tuelekee kwenye timu ya taifa baada ya kuondolewa kwenye michuano ya kuenda kushiriki kombe la dunia mwaka 2022. Pengine kwako wewe kama shabiki na mpenzi wa timu ya taifa ya Tanzania, ulijisikiaje baada ya Tanzania kuondolewa kwenye mashindano haya?
Nilisikitika sana tu. Ni ile mechi ya Kongo. Yani tuseme hivi, tulifungwa mechi moja tu. Watu walianza kusema timu yetu, kusema coach, kusema wachezaji, lakini tulifungwa mechi moja tu. Isingekuwa tumefungwa ile ya DRC basi tungekuwa tumefuzu. Kwa hiyo basi natokea bahati mbaya, nimeshapona, imesha kaa zaidi ya wiki. Nilikuwa nina huzuni sana kwa kama wiki moja, lakini baada ya wiki moja unapona, unasema okay, kuna vitu vingine vinaendelea. Kwanza beach soccer walijitahidi sana kufika kwenye finali, kwa kidogo wakaleta faraja, na vile vile kuna timu ya walemavu. Mimi niko sana na timu ya walemavu, kwa wao kuna AFCON yao. Kwa basi maisha yanaendelea tu, utafanya nini?
Ndio, pengine labda nadhani Tanzania tulifeli wapi?
Kwenye nini?
Kwenye michuano ya kwenda kufuzu.
Kutofuzu?
Naona navyohisi, kumbuka nilisema ni mechi moja muhimu tulifunga ile ile ya DRC. Kwa mimi naangalia tulijitahidi sana kasoro ile mechi tulifeli mechi moja. Kwa navyojibu swali lako, tumefeli wapi kwenye kufuzu, nasema tumefeli wapi kwenye ile mechi ya DRC. Na mimi nahisi pressure ilikuwa nyingi sana kwa wachezaji, maanake hamasa tunaotoa, mimi waziri mkuu, ni muhimu sana, lakini ni muhimu sana kwa mashabiki. Mashabiki, hamasa ni kwa ajili ya mashabiki, na mashabiki wanaleta hela na hela inasaidia mchezo kwa wote, lakini wachezaji kama hawajazoea ile pressure kusema kuna mechi muhimu, mpaka waziri mkuu amekuja, Bongo Zozo ametunga wimbo, inabidi tushinde, inabidi tushinde, walishindwa kwa sababu pressure ilikuwa nyingi. Na niliongea na coach Kim Poulsen, nilisema inakuwaje? Alisema kwenye nchi nyingine kina Salah ni hao wachezaji wakubwa hata wakiwa kwenye ndege hawajui wanapo nchi wanaoenda, wanajua wanaenda uwanjani tu, kwa sababu wameweka ile focus ya mpira tu. Haitakiwi wachezaji wa focus kwenye ile hamasa tunaofanya sisi, unaona. Lakini ngumu kwa sababu sio wazoefu, lakini basi kadiri wanavyoendelea wanapata uzoefu zaidi zaidi zaidi, mpaka kuna siku itatokea kwamba watakazana tu na mchezo.
Tanzania tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunaandaa timu ambayo itakuwa bora na yenye ushindani katika kushiriki katika michuano hii?
Hivi hivi tunavyofanya sasa hivi, kwa mfano ni kama kuuliza, je, tufanye nini kuhusu umeme? Umeme unaisha nchini. Tujenge basi dam, si ndio? Hali inachukua muda mrefu, yani tutapata umeme baada ya miaka mingapi? 5, 10. Sasa kwa uzinduzi kama wa leo, Samia Taifa Cup, hii itakuja kusaidia baada ya miaka 10, na badala ya kulalamika hivi hivi, yani tusubiri miaka 10 mpaka tufanikiwe. Sasa tulikuwa tufanye kitu miaka 10 iliyopita, unaona, unavuna matunda uliopanda. Sasa afadhali tunapanda tangu ile AFCON kufuzu AFCON ile ya mwaka 2019 ndio tumetoa mbegu kwenye store tumepanda, na hamasa imekuwa kubwa sana kwenye mpira tangu ile siku. Kwa kadiri tunavyoendelea tutafanikiwa, tunavyoingia kufuzu CHAN tutafuzu.
Ndio, kwa kumalizia Bongo Zozo, ukitazama kwa baadhi ya watu na viongozi wamekuwa na comment ya kwamba tuandae vijana, tuwekeze katika vijana ili tuweze kuandaa timu ambayo itakuwa bora zaidi katika mashindano hayo. Pengine wewe unaona hii itakuwa na tija katika kuandaa timu ya taifa ambayo itakuja kuwa, yani tuwe na mipango ya muda mrefu kuandaa vijana, itakuwa na tija zaidi?
Sasa mimi sio mchambuzi sana na mimi sio coach. Unaona, kama wao wanafikiria hivi sawa. Mimi napenda vijana kwa sababu gani? Baadaye wanapata na uzoefu, unaona. Lakini tatizo ukiweka vijana sana sana timu inafungwa fungwa fungwa kwa sababu hawana ule uzoefu, unaona. Lakini inabidi ukubali kusema okay, tunaweka vijana timu yetu ifungwe ili tujifunze, then baada ya muda fulani wamezoea. Lakini unajua tatizo wa Tanzania sana sana hawapendi, yani wanakata tamaa sana Taifa Stars ikifungwa. Wakati nchi nyingine kama Madagascar pale, Madagascar tulivyoenda wiki iliyopita tukakuta uwanja ulijaa sana, ingawa ilikuwa mechi ya mwisho, hamna kufuzu, hamna nini, wanapenda tu mpira. Kama mimi siangalie kama timu inashinda au shindwa. Timu yangu ya Uingereza ni Norwich City, tunafungwa sana tu, bado napenda mpira. Hata ile ya Madagascar walivyosawazisha nilifurahi kwa sababu mpira ulianza kunoga. Mimi napenda sana kuangalia vijana wanapambana kwenye mpira, kwa siangalia kama matokeo, naangalia raha ya mpira.
Ndio neno lako kwa Watanzania ambao wanakusikiliza na wakutazama kwa wakati huu.
Waendelee kunisikiliza, waendelee kufanya fujo, lakini fujo sio misa.
Asante.
Asante sana.
Kila la